Umri ndo kama hivi unakwenda na misimu kama hivi inapita. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anautumia umri wake vizuri, kwa sababu kila siku zinavyosogea mbele ndivyo unatakiwa uongeze maarifa, yani ujitambue kwamba mimi naelekea kwa Mola wangu. Kama ilipita miaka 10 nyuma, 20 nilikuwa nacheza, sasa sio tena wakati wa kucheza, kwa sababu kuipata hiyo 10 mingine mbele au 20 ni jambo la nadra sana, si jambo la kuliwekea guarantee, si jambo la kuliwekea guarantee. Baada ya miaka 10 wengi katika sisi hapa tutakuwa hatuko, tutakuwepo watu wengine. Sio kama hatuko tumesafiri, tutakuwa hatuko katika hii dunia. Hii ndio hakika hasa. Sasa nini unakitanguliza kwa Mola wako? Kwa hiyo utakana uwe tafattan, uwe mtu mwenye akili, ujue unakoelekea. Hii ni safari na watu wa kwenye foleni, watu wanaondoka. Tena siku hizi si mmoja mmoja, makundi makundi. Watu hufa makundi makundi, si kwamba mtu mmoja mmoja utasikia huko kuna bwana fulani amefariki huko. Mujitamaa wetu sisi tunapozungukana kila siku yanakuja mambo tofauti tofauti ya kutuzindua kurudi kwa Mola wetu. Sasa kitu gani kitakusaidia? Labda uwe uamini kwamba hakuna kiyama, hakuna malipo, hakuna adhabu ya kabri, hakuna neema za kabri, na utakuwa si Muislamu. Lakini kama waamini hayo yapo, basi fursa ndiyo hii. Imekuja Ramadhani kama hivyo, lillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango ya tauba, basi tutubie kwa madhambi ambayo tumeyafanya huko nyuma. Lakini pia pamoja na tauba, kukithirisha amali njema, watu kuacha uvivu katika jambo la ibada. Tufanye ibada.